Na mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho kimeonyesha jinsi gani ambavyo Harmonize na mpenzi wake, namzungumzia Kajala Masanja, wamekuwa wakitrend kweli kweli kabla ya Valentine's Day mpaka Valentine imeisha na mpaka sasa hivi bwana, huko mtandaoni kila unapopita bwana unakutana na posti ambazo zinawahusu wapendanao hao. So kwa kifupi bwana ni kwamba Harmonize na Kajala bwana wameonyesha jinsi gani ambavyo wana uwezo wa ku take over the internet, yani wana uwezo wa kutrend au kuzungumziwa zaidi kupitia kurasa za Instagram kutokana na vituko na vitendo au mambo ambayo amekuwa wakiyafanya almost kila siku. Na tukio la kwanza kabisa ambalo limemake headline bwana ni hili hapa la mwanadada Kajala Masanja kuandika kupitia ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story. Kajala ameandika ujumbe wa wazi kabisa ambao ulikuwa unaonyesha kabisa kwamba ulikuwa ameudedicate au ameuelekeza moja kwa moja kwa mpenzi wake ambaye ni Harmonize Konde Boy. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Kajala ameandika kwamba naweza kupenda hadi unadhani mimi ndio nilikuzaa. Muulizeni shemeji yenu atawaambia. Yaani Kajala bwana ameandika ujumbe huo kwamba anaweza kumpenda Harmonize mpaka Harmonize akadhania kwamba labda Kajala ndiye aliyemzaa, na kama watu wengine wanabisha basi wamuulize shemeji yao, yani wamuulize huyo Harmonize yeye mwenyewe atawaambia. Mambo hayo. Kwa hiyo hii inaonyesha jinsi gani ambavyo Kajala bwana anampenda Harmonize, lakini sio tu kwamba anampenda, ameamua kuonyesha ulimwengu au wadau mbalimbali ambao wanafuatilia kapo hii kuwa ameamua kuwaonyesha kuwa yeye anampenda sana Konde Boy. Lakini hayo bwana ya kuishia hapo ni kwamba Harmonize naye pia anazidi kumspoil Kajala, yani anazidi kumnunulia mazawadi kede kede kadri ya siku zinavyozidi kwenda. Bwana Harmonize anamnunulia zawadi za kutosha mpenzi wake Kajala.
Okay. Thank you. What is this? Aww. Nini baby? Okay. Thank you. I love you more.
Yeah, so Harmonize bwana amemnunulia zawadi nyingi sana Harmonize. Sorry, amemnunulia zawadi nyingi sana Kajala. Lakini hakuishia hapo, ameandika mpaka kimemo posti hii hapa ya kibarua humu ndani kimeandikwa kwamba Happy Valentine, Happy Valentine Day. Huyo ni Harmonize huyo ameandika huo ujumbe kwamba Happy Valentine Day, love of my life. Lakini hakuishia hapo, Harmonize akaendelea kusema kwamba siku zote najihisi mwenye bahati unapokuwa karibu yangu, you are my shining star. Akaendelea hapa kusema kwamba Harmonize bwana ameendelea katika hii barua ambayo amemwandikia au memo, love memo ambayo amemwandikia Kajala. Ameandika kwamba umekuwa kimbilio langu pindi dunia inaponielemea, wewe ndio furaha yangu ya mwisho, I promise you. I promise you nitakutekea, nitakujengea, nitakulinda, nitakuheshimu, nitakuonyesha upendo kama the way unavyonionyesha upendo wako. I love you Rich dash dash H. Akaandika hapo yani kwamba yeye bwana mambo hayo. And then Kajala ameshukuru, ameandika hapa Konde Boy you are so sweet. Baada ya kuposti hiyo, baada ya kuweka hiyo posti kupitia ukurasa wake wa Snapchat pale bwana. Lakini pia vile vile akaandika kuna ujumbe mwingine baada ya kuletewa yale mazawadi na Harmonize. Kajala ameandika hapa kwamba nakupenda, afu kisha akamtag pale Konde Boy TZ. Lakini pia vile vile bwana, mapenzi yao bwana wamekuwa wakiyaonyesha mtandaoni kila siku kadri ya siku zinavyozidi kwenda. Tumekuwa tukiona Harmonize bwana akizidi kumposti Kajala, Kajala naye pia amekuwa akimposti Harmonize, na vitendo vyote ambavyo wanavyovifanya wao mpaka behind the scene huwa wanazionyesha katika mitandao ya kijamii hususan Instagram na Snapchat.
Hata gari gani umelijaribu? Yaani mimi si, yani umeniboa. Sasa ulikuwa unataka na hii gari
Happy Valentine's to you, darling.
Thank you. Sasa umenifanya mimi mwenzenu, unajua nimeacha hadi niangalia Mungu.
Ya, hiyo ilikuwa ni moment ambayo Harmonize alikuwa ameenda kumsurprise KAJALA, kwa hiyo akaposti hiyo pia kupitia ukurasa wake wa Instagram. Lakini pia vile vile wadau bwana amekuja kuweka maoni yao hapa katika comment section. Kwa mfano kuna kijana hapa bwana amekuja ameandika kwamba wadogo zangu wa chuo msihadaike na haya maisha, asilimia 98 ni uongo na kufeki. Muishi maisha yenu, wakati wa Mungu ni sahihi zaidi. Mwenye masikio na asikie. Bwana unaambiwa kwamba kuna mtu hapa amekuja kuwaasa vijana ambao sasa hivi wako vyuoni wasije na wenyewe pia wakaacha kuzingatia masomo wakatamani wapate wanaume wenye fedha ili waweze kuwa spoiled kama the way ambavyo Harmonize na KAJALA wanaonyesha kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo wajue tu kwamba hii bwana ni fake life, wasije wakajichanganya. Wao watulie, wakati wa Mungu atakaopanga kwa ajili yao, labda maisha yao nao pia wapate wapenzi na nini, ndio utakuwa wakati sahihi zaidi. Bwana kulikuwa pia kuna moment ambayo KAJALA bwana alikuwa akimsafisha masikio Harmonize, wameposti hiyo. Kuna moment ambazo Harmonize yuko gym, KAJALA yuko nyumbani, wanaongea video call, ameposti hiyo pia Harmonize katika ukurasa wake wa Instagram. Lakini pia kulikuwa kuna moment nyingine hapa, Harmonize bwana alikuwa anamfanyia KAJALA foot massage au bwana, yani massage ya miguu, na yenyewe nayo pia hiyo ameiposti.
That's online, baby.
Wewe najua ni muongo wewe.
That's what cool with me.
Yaani kwa nini unapenda kunifanyia massage lakini? Watu wanabidi wajue ukiachana na kipaji chako cha kuimba una kipaji kingine.
Muscle. This is just special for somebody I love.
Okay.
Huh?
Uko wazi usilale unifanyie massage.
Because I know you.
Haya. Asante.
And I'll never do this to any woman in the world.
We.
Harmonize bwana anakuambia kwamba hajawahi kumfanyia mwanamke yoyote ule massage, bali ameamua tu uwaga anamfanyia KAJALA peke yake. So ukiwa kama mdau, nawe pia tuwekee maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.